Joshua, you get Judges. Are you there?
Yes.
As we read, now Jephthah and the Gilead was a mighty warrior, but he was the son of the prostitute in Gilead, was the father of Jephthah, and the Gilead was a wife, also bore his son. And when his sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall not have an inheritance in our father's house, for you are the sons of another woman." Jephthah fled from the brothers and lived in the land of Tob, and the worldly fellowship follow colonies around Jephthah and went out to him. Read from 1 to 3.
Amen. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. 3. Ndipo Yeftha akawakimbia hao ndukuze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye.
And after the time of Moab, he made war against Israel. Go.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
And when the Ammonites made war against Israel, the leader of Gilead went to bring Jephthah from the land of Tob.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu.
And they said, Jephthah, come and be our leader, that we may fight against the Ammonites.
Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
But Jephthah said to all the elders of Gilead, Do you not hate me, and you drive me out of the father's house? Why have you come to me now when you are in disgrace?
Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
And the elders of Gilead said to Jephthah, That is why we have turned to you now, that we may go with us and fight against the Ammonites, and be head over all the inhabitants of Gilead.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
And Jephthah said to elders of Gilead, If you bring me home again and fight against the Ammonites, and the Lord gives over to me, I will be your head.
Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
And the elders of Gilead said to Jephthah, The Lord will be witness between us, and if we don't do as you say.
Yeftha yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya Sawasawa na neno lako.
So Jephthah went with the elders of Gilead, and the people made him a head and a leader over them. Jephthah spoke to all his words before the Lord as Mizpah. And God bless the word.
Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Na Bwana abariki andiko.
Let's we pray. Father, everlasting Father, we come before your thrones once more. For today, Lord, pray that God, you are going to give us a kingship of Father in this message. Let everyone realize who he is or who she is, O God, in your kingdom. I too pray that Jehovah Father, give us more understanding and the revelation of your Rhema word. As we speak the word, O King of Glory, let the Spirit lead us on the ground level. Give us understanding, give us a revelation, and give us a wisdom to speak upon your will. Father, we give you glory and honor. We stand as the stewards of Father. Just use us, O Father, as a vessel. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I do pray and I do believe. Let's always say amen.
Amen.
Have seat where you are.
Keti mahali pale ulipo.
Create for me evangelism if you are near to her.
Salamia evangelist kama uko karibu na yeye.
Today we are going to talk about the kingship.
Leo tunaenda kuongelelea kuhusu uongozi.
Many of us, we have left the kingship.
Wengi wetu tumeacha uongozi.
Turn to your neighbor and your brother or your sister and tell him, who are you, the firstborn or you outcast?
Geukia jirani yako, dada yako ama ndugu yako, muulize wewe umelaaniwa ama wewe
Sio hapana, wewe ni wa kwanza ama ni wewe?
wewe ni wa kwanza ama wewe ni wa nje. Amen.
I want to talk about the kingship.
Hallelujah. Nataka kuongelea kuhusu uongozi.
This is a man who was born in out of the marriage.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amezaliwa katika nje.
Kando na ndoa. And the Bible says
Na Biblia inasema
he was a mighty warrior.
alikuwa mwenye vita mkubwa.
People recognize him at Gilead.
Watu walimjua kama Gileadi.
People know him as a firstborn of the Japheth.
Watu walimjua kama mtoto wa kwanza wa Jafetha.
And they call him also Japheth.
Wakamuita pia yeye Yefetha.
The Bible speaks clear here.
Biblia inasema wazi hapa,
He was a son who was a mighty warrior.
alikuwa mtoto ambaye alikuwa mwenye vita mkubwa,
But he was out of the dreadlock of family.
lakini alikuwa nje na jamii yake.
The Bible says, when the brothers of Japheth grew up,
Biblia inasema wakati ndugu za Fedha walikuwa wakubwa,
they saw him, he could take their land.
walimuona na wakaanza kuzingira shamba lao,
And they say, we shall send you out. You are not going to have a portion on this land.
na wakamwambia kwamba tutakutuma nje, maana hutaenda kupata chochote mahali hapa.
The Bible speaks clear to you and I.
Biblia inasema wazi kwangu na wewe,
Many of us, we are born as a kingship.
wengi wetu tumezaliwa kama viongozi,
But we have left the kingship outside.
lakini tumeacha uongozi nje.
But you can go even the place of the work.
Lakini unaweza enda mahali hata pa kazi,
You can see the boss or the people of work giving a favor to be a leader unto them.
unaweza ona wale ambao wanafanya kazi mahali pale, wakubwa wanawapea kuwa viongozi,
And also even the school.
hata shuleni.
Others have become the head boy, the head girl, or the prefect in the classroom.
Ndivyo
The Bible speaks clear here.
Biblia inasema wazi hapa,
You must identify who are you.
lazima ujielewe wewe ni nani.
Are you the kingship?
Wewe ni kiongozi,
And if you are the kingship,
na iwapo wewe ni kiongozi,
you will be a leader of your family.
utakuwa kiongozi wa familia yako.
No matter what happened.
Haijalishi kile kitafanyika,
No matter who you are born in house or outside house.
haijalishi kama umezaliwa ndani ama nje,
No matter even if your mother came with you.
haijalishi hata kama mamako alija na wewe, kile kinajalisha wewe ni kiongozi.
What matters, you are the kingship. You need to understand that.
Lazima uelewe hilo.
And if you understand as a kingship,
Na iwapo utaelewa kama kiongozi,
you are going to Make a successful in your life.
Unaenda kufaulu katika maisha yako.
Here is a message comes to us.
Huu ni ujumbe unakuja kwetu sasa.
This is a family matter.
Hii ni jamii, ni mambo kuhusu jamii.
This is a church family matter.
Hii ni mambo ya kanisa sasa.
Everyone has come to the Lord.
Kila mtu amekuja kwa Mungu.
And the Lord is speaking to everyone today.
Na Mungu anaongelesha kila mtu leo.
And everyone will come out from this door.
Na mtu yeyote ambaye atatoka nje ya ile mlango, iwapo utakuwa na mizigo,
One will carry Lord. One will carry the Savior.
iwapo utabeba Mungu,
And others will leave the Savior inside.
na wengine wataacha Mungu ndani,
They will left their kingship.
wataacha uongozi wao.
But I want you to understand.
Lakini nataka wewe uelewe,
It is important to go to church.
ni vizuri sana kuingia kanisani,
And perhaps it may be the time of God of destiny coming to talk to you.
kwa sababu sana sana iukue ni wakati wa Mungu imefika.
The Bible says, as the family matters grow up,
Biblia inasema kwa sababu ya mambo ya jamii inapokuwa,
and the brothers of Japheth,
na ndugu za Yefudha ama Yefadhi
they gather even the people of the village,
wanaanza kuunganika na watu ya kijiji,
and they send Japheth away from home.
na wanafukuza Yafethi kutoka nyumbani kwao.
They say, Japheth, you cannot have inheritance in this place.
Wanaambia Yefadhi kwamba huwezi urithi mahali hapa.
They chased the kingship,
Wanamfukuza kiongozi,
and they left home and go.
anatoka nyumbani na anaenda, kwa sababu yeye ni kiongozi.
Because it's a kingship. Where he goes, he doesn't worry.
Kule anakoenda hajali.
If you are a kingship, everywhere you will go, don't worry, because you are kingship.
Iwapo wewe ni kiongozi, popote utakapoenda usijali, kwa sababu wewe ni kiongozi.
The Bible says in Genesis, and the brothers of Joseph,
Biblia inasema katika Mwanzo, na ndugu za Yosefu
they sent the kingship to home away.
walituma kiongozi kutoka nyumbani, wakamuuza mbali, na Yosefu akaenda mbali,
They sell him away. And Joseph went away. He stayed away from the brothers and sisters.
akakaa mbali kwa ndugu na dada.
And where he went, the favor of the Lord and the kingship of the Lord was upon Joseph.
Na alipoenda, kibali cha Mungu na uongozi wa Mungu ulikuwa juu ya Yosefu. Amen.
Even where you get the job, the first job.
Hata popote ulipopata kazi ya kwanza,
The Bible says he got the job in the Potiphar house.
Biblia inasema alipata kazi katika nyumba ya Potifa,
And the Potiphar made him a king on that house.
na Potifa akamfanya kiongozi katika ile nyumba, akakuwa kiongozi.
He became a kingship. The Bible says, and also they sent him in the prison.
Biblia inasema vile vile wakamtuma katika kiongozi,
And when he went in the prison, he became also the kingship.
na alipoenda gerezani vile vile alikuwa kiongozi gerezani.
My brother and my sister, if you are here in Nairobi, you are here to possess what is belong to Nairobians.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, iwapo uko hapa kijijini Nairobi, uko hapa kupata kile unahitaji,
If you understand who you are, if you are the kingship, you will remain as a kingship.
iwapo utajielewa wewe ni nani, iwapo wewe ni kiongozi, ubaki kuwa kiongozi.
The Bible says Joseph maintained it.
Biblia inasema Yosefu alibakia pale pale, na Biblia inasema
And the Bible says he stayed 13 years in the prison,
alikaa miaka 13 katika gereza,
out of from the brothers.
kando na dada yake na ndugu zake,
And the problem came to the brothers and sisters.
na shida ikakujia ndata na dada yake, ndugu na dada, na Yosefu yuko gerezani.
And Joseph is in the prison. The Bible says, when your time comes, God will visit you.
Biblia inasema wakati wako ukifika, Mungu atakutembelea.
God will visit you.
Mungu atakutembelea.
No matter things has gone strange,
Haijalishi mambo yameenda vibaya,
but your God is still remaining God.
lakini Mungu wako anabaki kuwa Mungu tu.
He's still reminding and remembering you.
Yeye bado anakukumbuka.
He will come at the appointed time.
Atakuja wakati ufaao.
The Bible says, and God visited Joseph in the tree in the prison.
Biblia inasema Mungu akatembelea Yosefu gerezani,
And Joseph was made the second commander in Egypt.
na Yosefu akafanya kuwa kiongozi wa pili katika Egypt.
He was higher than even Potiphar.
Alikuwa mkubwa hata kuliko Potifa.
Potiphar was his lord.
Potifa alikuwa sasa ni kama Mungu wake,
But now it has come under Joseph.
lakini sasa amekuja kuwa chini ya Yosefu.
Those people who have seen you down,
Wale watu ambao wamekuona chini watakuona juu.
they will see you up. If God is going to visit you, and you make your title to remain a title of the kingship,
Iwapo Mungu anaenda kukutembelea na ubakie tu vile vile kuwa kiongozi, Biblia inasema wakati wako unakuja.
the Bible says your time is coming. When they chased Joseph at home,
Wakati walifukuza Yosefu kwao, Biblia inasema
the Bible says he went aside and he went to stay in Potiphar.
alienda kando na akaenda kuishi kwa Potifa.
The Bible says he remained there
Biblia inasema alibakia pale pale
because he was a mighty man.
kwa sababu alikuwa mtu mzito, mtu mkubwa.
No man could come near at Joseph.
Hakuna yeyote ambaye angemkaribia.
The Bible says, and the problem came home.
Biblia inasema wakati shida ikakuja nyumbani sasa, shida ikarudi kwao,
The problem came home. No one to stand for them
hakuna yeyote ambaye angesimama nao,
because I've sent who stand for them away.
kwa sababu walikuwa wametuma yule angesimama nao mbali.
When you are away at home,
Iwapo uko mbali na nyumbani,
remember your brothers and sisters in prayer.
kumbuka ndugu yako na dada yako, wewe ni kiongozi wao.
You are the kingship of them. Make your time in praying to them.
Wewe weka wakati wako kwa maombi.
The Bible says clear.
Biblia inasema uwazi, wakati shida ilikuja,
And when the problem came, they sent the messenger to him.
walituma ujumbe kwake, wakamwambia ndugu, sasa kuja.
And they say, brother, now come. They discover he's their brother.
Wakakumbuka kwamba yeye ni ndugu yao,
But when they sent him away,
lakini wakati walimtuma mbali,
they did not know he's their brother.
hawakujua kwamba yeye ni ndugu yao.
They see him as a man who is going to take their wealth.
Waliona kana kwamba ni mtu ambaye anaenda kuchukua urithi wao.
They could not see importance of him.
Hawakuona uzuri wake.
Perhaps people have not seen your importance.
Iwapo watu hawajaona uzuri wako, lakini uzuri wako unakuja.
But your importance is coming. Your importance is coming.
Haleluya! Uzuri wako unakuja.
And this is the year God is going to do a great visitation.
Na huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kukutembelea sasa.
God is going to change your families.
Mungu anaenda kubadilisha jamii yako, na anaenda tu kukutumikia wewe.
And He's going only to use you. If your people in family have not seen the wealth,
Iwapo watu katika jamii yako hawajaona urithi wako, Mungu anaenda kukubariki.
but God is going to bless you. You are going to be a blessing to the home you are coming.
Wewe unaenda kuwa mbarikiwa katika kule unapotoka.
You are going to be the savior from your home you are coming.
Unaenda kuwa mshindi katika kule utokako.
You make yourself as a title of a kingship.
Wewe jifanye kama kichwa cha uongozi.
Don't see anything has happened.
Usione kana kwamba kilifanyika.
Don't see anything has fight you.
Usione chochote kilikuuma.
See, the king is on the throne.
Maana mfalme yuko katika kiti.
He is still maintaining your way.
Bado anaangalia njia zako.
He's still holding your blessing.
Bado ameshikilia baraka zako.
At the right time, he's going to release them.
Wakati mzuri anaenda kuziwachilia.
He's going to release them to you.
Anaenda kukusikiza wewe.
The Bible says, and when trouble came,
Biblia inasema wakati shida ilikuja,
they went to him.
walimwendea.
They recognized him.
Wakamwelewa sasa.
They say, if we could have been here,
Wakasema iwapo tungekuwa mahali hapa,
we could have not faced this problem.
hatungepitia haya yote.
Brother, come home.
Ndugu, kuja nyumbani.
Our enemy is going to kill us.
Maadui zetu wanaenda kutuua.
People are going to kill us.
Watu wanaenda kutuua.
You can stand in the gap.
Wewe unaweza simama katika pengo,
Even in the family sickness.
hata katika magonjwa katika jamii.
You can stand in the gap and say, Lord, in this family I'm coming.
Wewe unaweza simama katika hilo pengo na useme, Mungu, katika jamii hii inakuja.
Sickness is not our portion.
Hakika magonjwa sio yetu.
Poor is not our portion.
Hakika ufukara sio wetu.
I have come from this family.
Nimetoka katika jamii hii, nakuja kama Yabesi
I'm coming like Jabez. And I'm bringing the wealth of God.
na narudisha utajiri wa Mungu.
You must understand the kingship.
Lazima uelewe uongozi.
The Bible always say the kingship.
Biblia inasema kila wakati uongozi.
The Bible say all the kingship.
Biblia inasema uongozi wote.
The Bible say, and the son of Jacob,
Biblia inasema na mtoto wa Yakobo,
the problem came.
shida ilikuja,
The famine came.
njaa ilikuja,
They started to go and seek for food.
wakaanza kwenda kuombaomba vyakula,
They started walking, going to seek the food.
wakaanza kutoka kwenda kutembea wakitafuta chakula, na Mungu akawaelekeza
And God directed them where they sold the kingship.
kule walikouza kiongozi.
Do you know God is going to direct your enemy?
Unajua kwamba Mungu anaenda kuelekeza maadui zako.
He's not going to bring them now.
Haezi kuwaleta sasa,
He's going to bring them when you are wealthy.
anaenda kuwaleta wakati wewe umetajirika.
He's going to bring them when you are well up.
Anaenda kuwaleta wakati umesimama vyema,
Because they need and help.
kwa sababu wanahitaji usaidizi.
And he will tell them you have the Lord.
Na atawaambia kwamba kuna Mungu.
And he will tell them I have the God who never moves.
Atawaambia kwamba kuna Mungu ambaye anatembea.
I have the God who never shakes.
Niko na Mungu ambaye hatetemeki.
Who has sustained me through what you have done to me.
Mungu ambaye amenisimamisha mimi kupitia kwa yote ambayo mmenitendea mimi.
The Bible says, and the brothers of Joseph, they came to Joseph.
Biblia inasema ndugu za Yakobo walikuja katika Yosefu, na Yosefu akaona
And Joseph sees them. How they have come skin.
vile walivyokuja, wamekonda, wamekuwa wembamba, hakuna chakula.
No food.
Even they could not recognize Joseph because of Joseph was well.
Hata wangemjua Yosefu kwa sababu Yosefu alikuwa mwenye afya.
Let me tell you, your enemies will knock your door.
Nakwambia maadui zako watagonga mlango
When thinking you are not cannot be not to stay there.
wakifikiria kwamba huungebaki pale,
But now you are staying in the land of present people.
lakini unaishi katika shamba lenye watu wenye wako na uzima.
Bible says clear.
Biblia inasema wazi.
And Joseph says, these brothers doesn't know me.
Na Yosefu akasema, hawa ndugu hawanijui mimi, hawa ni ndugu zangu,
These are my brothers. But I'm not going to set them free.
lakini siendi kuwaweka huru,
I'm going to hold them.
naenda kuwashikilia,
I'm going to tell them I'm now the kingship.
naenda kuambia kwamba mimi ndio kiongozi sasa.
What I was doing when I was still young,
Kile ambacho nilikuwa nafanya nikiwa mdogo hamkuamini,
you did not believe. But God has made it to pass.
lakini Mungu amefanya sasa kufanyika.
God uses you
Mungu anakutumia wewe
to bring me here.
kunileta mimi hapa.
You send me away.
Ulinituma nje,
You thought I am going to die.
ulifikiria kwamba naenda kufa,
But God used that message
lakini Mungu alitumia ule wakati kunibariki mimi.
to bless me. If your enemy have fighted you, you need to have a prayer to thank God
Iwapo maadui zako wamekupiga vita, unastahili tu kuabudu Mungu na waambie Mungu asanti,
and say, thank you, God, because my enemy has brought me here
na maadui, kwa sababu maadui zangu wamenileta hapa na naenda kuwa mimi kwa vile nilivyo.
and I'm going to be whom I am. Let me tell you, when we had a school at Kanu,
Wacha nikwambie, wakati tulikuwa na shule kule Kanu
and our head teacher was Mama World,
na mwalimu wetu mkuu alikuwa Mama World,
people decided to sell that school.
watu waliamua sasa kuuza ile shule na wakatutuma sisi mbali,
And they sent us away. And we say, okay.
na tukasema sawa, na tukaanza safari.
And we started a journey. And when we came into this place, our God directed us here.
Na wakati tulipokuja mahali hapa, Mungu wetu akatuelekeza hapa,
And God gives us our place here.
na Mungu wetu akatupea kile tulihitaji hapa, na Mungu wetu akatubariki mahali hapa.
And God bless us here. And when we left them back, they suffer.
Na wakati tuliwaacha nyuma, waliumia, waliteseka kila wakati wanakuja mahali hapa, kila wakati wanakuja hapa.
They always come here. Every time they come here. Let me tell you, discover your title.
Wacha nikwambie, jielewe, elewa kichwa chako.
Turn to your neighbor, tell him, discover your title.
Geukia jirani yako mwambie, elewa kichwa chako.
Tell him, who are you?
Muulize, wewe ni nani?
In your family you are coming, who are you?
Katika jamii unakotoka wewe ni nani?
Are you Japheth?
Wewe ni Jafethi?
Are you Joseph?
Wewe ni Yosefu?
Are you Benjamin?
Wewe.
The Bible says, the goodness is,
Biblia inasema uzuri ni kwamba
the war started.
vita vilianza,
They needed a helper.
walihitaji usaidizi,
But they sent a helper away.
lakini walikuwa wametuma msaidizi mbali, wakaendea msaidizi
They went for helper. And they found a helper.
na wakapata msaidizi.
And Japheth said to them,
Na Yafethi akawaambia,
you send me away.
mlinitupa mbali,
Now when you are in trouble, now you are looking me.
so kwa sababu mko kwa shida mnanitafuta mimi.
Their brothers repented.
Ndugu zao wakaanza kutubu,
And the elders repented.
na hata wazee wakaanza kutubu,
They say, if you come home,
na wakasema kwamba ukija nyumbani
we are going to give you as a king.
tunaenda kukufanya kiongozi,
We are going to give you as a king.
tunaenda kukufanya kiongozi.
Let me tell you, you might fight for the kingship.
Wacha nikwambie, unaweza pigania uongozi, ndio Biblia inasema
The Bible says, in the tomb of Rebekah,
katika tumbo la Rebeka
we had Esau and we had Jacob.
kulikuwa na Esau na kulikuwa na Yakobo.
And Jacob discovered one thing.
Na Yakobo akaelewa kitu kimoja, akaelewa kwamba yeye, mimi ni kiongozi,
I am the kingship. And this Esau want to come out from the to be the first.
na huyu Esau anataka kutoka nje na kuwa wa kwanza.
I must fight him here.
Lazima nipigane vita hapa,
Here where we are together.
lazima nifanye kitu,
I must fight Esau.
lazima tupige Esau.
The war started in the tomb of Rebekah.
Vita vikaanza katika tumbo la Rebeka,
Jacob fighting Esau
Yakobo kupiga Esau
to get the kingship.
kupata uongozi.
The Bible says Esau came the first,
Biblia inasema Esau akakuja wa kwanza, lakini Yakobo akashikilia mguu wake,
but Jacob hold his leg. You cannot leave me inside.
huwezi niwache ndani mimi.
Even if the women keep the parts of twins.
Hata kama watu wake wanapeana mapacha,
Mapacha. One comes one after the time.
mmoja anatoka baada ya mwingine, lakini hii
But this one, they not, no one did not come one at a time, they came as a time.
hakuna mwingine aliyetoka mbele ya mwingine, walikuja wakati mzuri.
The Bible says, and Joseph and Jacob knew
Biblia inasema, na Yakobo akajua,
was my timing.
alikuwa ametime vizuri
Esau how will be anger.
vile Esau atakuwa na hasira.
And then I will take, atakuwa na njaa. I will take my kingship.
Amen. Na nitachukua uongozi wangu.
So every time,
Kwa hivyo kila wakati
the title and the mantle was for Esau.
kichwa na uongozi ulikuwa kwa Esau,
And Isaac had to give Esau to inherit the family.
na ilikuwa wapee Esau ili arithi jamii.
But Jacob could play his prayer.
Lakini Yakobo aliomba maombi yake na akasema kwamba Mungu, nataka uongozi wangu.
And I say, God, I want my kingship. Esau cannot be the one.
Esau hawezi kuwa wa kwanza, mimi ndiye wa kwanza.
I am the one. One day, Esau was angry.
Siku moja Esau alikuwa na hasira.
Bible say he was anger from hunting.
Biblia inasema kwamba alikuwa na hasira akitoka mawindoni.
Alikuwa na njaa.
Alikuwa na njaa akitoka mawindoni, na akakuja nyumbani.
And he came home. And when he came home, he found Jacob had make a stew.
Na wakati alipofika nyumbani, alipata Yakobo ametengeneza kitu pale, ameandaa kitu cha kula.
And he said to Jacob, please, I'm feeling anger.
Na akasema kwa Yakobo, tafadhali nahisi njaa sana, tafadhali nisaidie tu.
Just help me. And Jacob knew this is my opportunity.
Na Yakobo akajua kwamba hii ni nafasi yangu,
I must take my first kingship.
lazima nichukue uongozi wangu wa kwanza.
And he told Esau, if you need this stew,
Na akaambia Esau, iwapo unahitaji hiki chakula,
you give me the title of kingship.
unipe kichwa cha uongozi.
And Esau says, nothing.
Esau akasema ni kitu ni bure, we chukua tu, we nipe tu kitu nile.
Just take it. Just give me a stew. And Jacob take it.
Na Yakobo akachukua.
Esau could not realize.
Esau hakugundua.
You can take your kingship in your family,
Unaweza chukua uongozi wako kutoka katika jamii kule unakotoka,
where you have come from, and you lead your brothers and sisters in the blessings world.
na uelekeze ndugu yako na dada yako katika ulimwengu huu.
As we come in the pastures we are read,
Vile tunavyokuja katika ujumbe ambao tumeusoma, wale wa Amonites wakaanza vita,
the Ammonites, they started war. They defeat the people of Gilead.
wakapigana na watu wa Gileadi,
And the people of Gilead ran away
na watu wa Gileadi wakakimbia ili wakaangalie wapate ule anaweza kusaidika.
to look for the Savior. And the Bible says, and they came, they realized their Savior.
Na Biblia inasema wakagundua kwamba msaidizi wao, na wakakuja kwa Yefethi.
And they came to the Japheths. And the Japheth told them, because war, as you have been defeated in war,
Yefethi akawaambia, kwa sababu mmeshindwa katika vita, hamuwezi fanya chochote, hamuwezi jikinga nyinyi wenyewe,
you cannot fight, you cannot defend yourself. Now the church is under the Japheths.
na sasa kanisa liko kwa mikono ya Yefethi.
When Satan comes,
Wakati shetani alikuja,
he has overloaded you.
amekuzingira wewe.
You cannot wake up in prayer.
Huwezi amuka katika usingizi na uombe.
You cannot fast.
Huwezi funga.
Every time you remain how you are.
Kila wakati unabakia jinsi ulivyo.
You cannot have a night prayer.
Huwezi kuwa na maombi ya usiku.
You have loved your comfort zone.
Umependa katika mahali pale uliko.
You say, my home is good.
Unasema kwangu ni kuzuri, naweza furahia TV, naweza furahia hii.
I can enjoy TV. I can enjoy this. Satan has tied you.
Shetani amekufunga vizuri.
Bible say, wake up as a warrior.
Biblia inasema wewe amuka kama mwenye vita.
Wake up as a warrior.
Amka kama mshindi wa vita.
The Bible says, rebuke the Satan and he will flee from you.
Biblia inasema kemea shetani na atakuachilia.
He will flee from you.
Atakuachilia.
Rebuke the devil of poor
Wewe kataa shetani wa umaskini
and he will flee from you.
na atakuachilia.
But he has given you a nice job.
Na amekupa kazi mzuri,
And you say, I have reached a nice job.
na unasema kwamba nimefika katika kazi mzuri, naweza furahia.
I can enjoy. If pastor cannot say people to come to Kesha, I cannot go.
Iwapo mchungaji atasema watu waje mkesha, mimi siwezi enda.
If any pastor say, if people cannot come go to fast, I cannot go.
Iwapo mchungaji anaweza sema watu wengine wafanye kufunga, mimi siwezi enda.
But only
Lakini tu
Satan has tied you.
shetani amekufunga wewe.
Wake up from sleep
Amuka kutoka kwa usingizi
and fight.
na upigane,
Because the prayer is delayed.
kwa sababu maombi yamechelewa.
You want shortcut.
Unataka mkato.
The church have gone astray.
Kanisa limeenda sambamba.
They are looking only for helper.
Wanatafuta tu msaidizi.
They just want to go to Pastor Brian. Brian is doing miracle.
Wanataka tu kwenda kwa mchungaji Brian, anafanya miujiza.
If Brian sell for them paraffin or water and water, they will buy.
Brian akiwauzia mafuta wanafurahia, wananunua.
They remain how they are.
Wanabakia jinsi walivyo.
They start believing in handkerchief.
Wanaanza kuamini katika vitambaa.
They start believing in oil.
Wanaanza kuamini katika mafuta.
They cannot rise in prayer and fight.
Hawawezi amuka na waombe.
Satan will overhaul you.
Shetani atakufunga kila wakati.
Men have gone to the house of prophecy.
Wengi wameenda katika nyumba za manabii.
They just say, can you see what is happening in my life?
Wanawaambia tu, unanionea kile kinafanyika katika maisha yangu?
Meantime, they cannot pray.
Wakati wowote hawawezi omba.
Satan has stolen you.
Shetani amewaiba.
Satan has stolen you.
Shetani amekuiba.
You are in the problem.
Uko katika shida.
Wake up from that problem.
Toka katika hiyo shida.
Wake up from that problem.
Amuka katika hiyo shida.
There is no shortcut in the kingdom.
Hakuna mkato katika ufalme.
The Bible says, and the kingdom, those who come in, they suffer violence.
Biblia inasema, Na Biblia inasema kwamba na katika ufalme wale wanaokuja
Wanapigana.
wanapigana sana.
It is in prayer.
Iko katika maombi.
Use your knee
Amen.
and pray.
Na uombe.
Seek God
Tafuta Mungu maana anapatikana.
while he is found. Don't seek God to the people.
Usitafute Mungu kwa watu.
These people send their brothers away.
Hao watu waliuza ndugu zao mbali.
And the problem came to them.
Na shida ikawakujia.
Because they had no any title.
Kwa sababu hawakukuwa na kichwa chochote.
They had no any leadership in them.
Hawakuwa na uongozi wowote.
They had no any focus in them.
Hawakuwa na mtazamio wowote.
Satan stole them.
Shetani aliwaiba.
And they will suffer.
Na utaumia.
And soon and soon,
Na hivi karibuni,
this year will end.
mwaka huu utaisha.
And you will remain how you are.
Na utabakia tu jinsi ulivyo.
There is no change.
Hakuna tofauti.
There is a fight.
Kuna vita.
When Anna did not have parts,
Wakati Ana hakuwa na mtoto,
she fight in prayer.
alipigana kwa maombi. Amen.
Even Eli wake up in the time.
Kwa hivyo angeweza kuamka kila wakati.
Even Eli as a priest wake up in the early time.
Hata kama ule kuhani angeamuka pia kila wakati, na angeona Ana na angesema, Ana,
Eli kuhani aliamka and see Anna and say, Anna, this is around 9 o'clock
hapa ni karibu saa 3 usiku
morning, 9 o'clock morning.
Asubuhi. Amen.
And already you have drunk.
Na wewe sasa bado umechoka, umekunywa, umelewa.
Umekunywa. And Anna say, I have not drunk.
Na Ana akasema sijalewa mimi,
I'm fighting for my rights.
ninapigana vita vyangu,
I need God to give me a son.
nahitaji Mungu anipe mtoto.
And Eli say,
Na Elia akasema,
receive what you have asked.
pokea kile ulichouliza.
If you are still going in a divine people,
Iwapo bado unaenda katika
manabii, you have lost.
manabii, umepotea.
There is nothing you are going to achieve.
Hakuna chochote unaenda kubadilisha.
They will get your money.
Watapokea tu pesa zako, watakuahidi
They will promise you, and things will not happen.
na kitu hakitafanyika.
But if you fight for your rights
Lakini wapo utapigania vita vyako
and you seek God,
na utafute Mungu,
is be found by yourself.
anaenda kupatikana.
So you need to understand, my brother and my sister.
Kwa hivyo unafaa kuelewa ndugu yangu na dada yangu,
These are the last days.
hizi ni siku za mwisho.
Everyone is looking shortcut.
Kila mtu anaangalia mkato.
And I thank God, I tell God,
Nashukuru Mungu, nilimwambia kwamba
if you left me, God,
iwapo utaniacha Mungu
and then I started cheating people,
na nianze kudanganya watu,
you know where you brought me.
unajua kule ulinitoka.
Please just release me to go back.
Tafadhali niwachilie nirudi kule kule,
Not to cheat people.
sio kudanganya watu.
The word of God is really
Neno la Mungu li wazi
to set you free.
Kukuweka huru.
Make yourself as a title of a kingship.
Wewe jiweke mwenyewe kama kiongozi wa kichwa cha uongozi.
Japheth understood as a kingship.
Yefethi alijielewa kama kiongozi.
And even when they came to him, he spoke as a kingship.
Hata vile walimkujia aliongea kama kiongozi.
He did not fear them.
Hakuwaogopa.
He did not tremble with them.
Hakushtuka nao.
But he make a covenant with them.
Lakini alifanya agano na hao.
He said, when I'm coming back, and then I go to war, and then I win the war, I become a kingship.
Akasema kwamba ninaporudi na niende katika vita, na niushinde zile vita, mimi nitakuwa kiongozi. Amen.
And they say yes.
Na wakasema sawa, ndio.
And he told them, will you not just cheat me?
Na akawauliza, je, si kwamba tu mtanidanganya?
And if you cheat me, you will know I'm a mighty man.
Na iwapo mtanidanganya, mtanijua kwamba mimi ni mtu mkubwa.
You will know I am the warrior.
Mtajua kwamba mimi ni mwenye vita.
I will turn against you.
Nitawageuka nyinyi.
And he went in the presence of the Lord
Na akaenda mbele za Mungu
at the place called Pisgah.
mahali panaitwa Pispa.
And then he prayed to God.
Na akaomba kwa Mungu.
And then he told God, I'm claiming my title of a kingship.
Na akaambia Mungu, nimeleta kichwa changu kama kiongozi
And I'm returning back home as a kingship But I make my covenant with you.
na ninarudi nyumbani kama kiongozi. Lakini nafanya agano langu na wewe.
If you are going to give me a success of this war,
Iwapo utanifanya nishinde vita,
when I will return back home, whatever I will get in my home, I will give you, my God.
ninaporudi nyumbani, chochote nitakachopata nyumbani nitakupa Mungu wangu.
I trust you, my God.
Ninakuamini Mungu wangu.
You are my strength.
Wewe ndiyo nguvu zangu.
You are my helper.
Wewe ndiyo msaidizi wangu.
Now I'm going to war.
Sasa naenda katika vita. Haleluya.
When you are praying,
Iwapo unapoomba,
make a right covenant.
fanya agano mzuri.
The time he make this covenant,
Wakati alifanya ile agano,
it was a right covenant, yes.
ilikuwa agano nyekundu.
Right covenant.
Ilikuwa agano nzuri.
But
Lakini
it fall apart.
ikaanguka kando.
He went to the war
Akaenda katika vita
and he win the war.
na akashinda vita.
When he was coming back, he had only one daughter.
Wakati alipokuwa akirudi, alikuwa tu na msichana mmoja.
And one daughter came dancing for him,
Na mtoto akakuja akimchezea,
saying, my father is a warrior
akisema kwamba baba yangu ni mwenye vita, mshindi wa vita, na ameshinda vita.
and he has won the war. And Japheth put his hand on head
Na Yafethi akaweka mikono zake kwa kichwa, akasema nimeisha.
and said, I'm finished. And the daughter says,
Na msichana akasema, Baba,
Father, whatever you have done a covenant with your God,
chochote ambacho umefanya, agano ambalo umefanya na Mungu wako, iwapo ni mimi, mimi niko tayari.
if it is me, I am ready. Let your sons and daughters
Wacha watoto wenu vijana na wasichana wenu wache kanisani,
come to church. They grow as a church people.
wakuwe kama watu wa kanisa,
They will keep the covenants of God.
wataweka agano la Mungu.
As we make conclusion of today, my brother and my sister, this year, you should not remain how you are.
Tunapomalizia, ndugu yangu na dada yangu, mwaka huu istahili ubaki vile ulivyo.
Fight.
Pigana.
If it is to get married,
Iwapo ni kupata ndoa, kuja ambia Mungu, mimi ni mwanamke
come and tell God, I am a woman, and you say I'll get married.
na ulisema kwamba nitaoleka.
My prayer is just right.
Maombi yangu yako tu sawa.
God, you must do it.
Mungu lazima utende.
I'm not begging.
Siombi
Because you made me, I got married.
kwa sababu ulinitengeneza mimi nipate ndoa.
Do it for me.
Nifanyie Mungu.
God even needs people who are violence.
Mungu anahitaji watu ambao wako katika vita.
The people God used in the Bible are the violent people.
Watu ambao Mungu alitumia katika Biblia walikuwa watu wenye vita.
They were not joking people.
Hawakuwa watu wa mchezo.
They were killers.
Walikuwa wauaji.
Even Paul was a murderer.
Hata Paulo alikuwa muuaji.
Even Jesus walked with Peter, and Peter had walking with the sword every time.
Hata Yesu alitembea na Petero, lakini Petero alikuwa anatembea na mtu ambaye alikuwa na mswadi.
He was having a sword every time.
Alikuwa na mswadi kila wakati.
And when Peter discovered
Na wakati Petero aligundua
Thank you for evangelism. Just let bring evangelism there.
Nashukuru evangelist, mlete tu hapa mbele.
And when he came,
Na wakati alipokuja
he discovered.
alielewa
And he told Peter,
na akaambia Petero,
in my way,
katika njia zangu
we don't fight physically.
hatupigani kimwili,
We fight spiritually.
tunapigana kiroho. Haleluya.
So my brother and my sister,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu,
I'm rewinding up.
ninamalizia.
You are Japheth.
Wewe ni Yafethi,
Fear not.
usiogope.
You are Japheth.
Wewe ni Yafethi, wewe ni kiongozi.
You are the kingship. Fight for your title.
Pigania kichwa chako,
Fight for your title.
pigania kichwa chako.
You are Japheth.
Wewe ni Yafethi, wewe ni kiongozi.
You are the kingship. Let your brothers and sisters know you are the king.
Wacha ndugu zako na dada zako wajue kwamba wewe ni kiongozi.
Even if you have, you don't have.
Hata iwapo uko nayo ama hauna,
Let them understand you have a title.
wacha waelewe kwamba uko na kichwa.
You are the kingship.
Wewe ni kiongozi. Amen.
And if you discover that,
Na iwapo utaelewa hivyo,
everything will come.
kila kitu kitakuja.
God wants people who have discovered themselves.
Mungu anataka wale watu ambao wamejielewa wenyewe.
If you discover yourself,
Iwapo utajielewa wewe mwenyewe, ndugu yangu na dada yangu,
my brother and my sister, you are going to eat the fruit of this land.
unaenda kukula matunda ya hii nchi.
Jacob discovered himself.
Yakobo alijielewa mwenyewe na akaambia Esau,
And he told Esau, in this tomb of my mother,
katika tumbo hili la mama yetu nitakupiga vita wewe mpaka unipe kichwa changu.
I will fight you until you give me my title. He did not end up there.
Hakumalizia pale,
He fought even an angel of God.
akapigana hata na malaika wa Mungu,
And the angel of God, he told the angel of God, today we are going to fight.
na akaambia malaika wa Mungu kwamba leo tunaenda kupigana na wewe, iwapo hutaniua mimi sitaenda kukuachia hapa, ninaenda kukushikilia wewe.
If you will not kill me, you are not going to left here. I'm going to hold you.
Haleluya.
You are the kingship.
Wewe ni kiongozi.
Do not let anyone despise you.
Usifanye mtu yeyote akudanganye.
Stand.
Haleluya.
Stand yourself.
Simama mwenyewe
And God will empower you.
na Mungu atakushikilia wewe.
When you stand, God will empower you.
Iwapo utasimama, Mungu atakutengeneza.
When you will not stand,
Iwapo utasimama,
no one will empower you.
hakuna yeyote atakuelewa.
From now,
Kuanzia sasa,
make yourself a change.
jifanyie badiliko mwenyewe.
Make yourself a change.
Jifanyie badiliko mwenyewe.
You are Japheth.
Kama Yafethi.
You are Japheth.
Wewe ni Yafethi.
No matter what people say.
Haijalishi yenye watu husema.
No matter people say about your mother.
Haijalishi watu wanasema nini kuhusu mama wako.
No matter what people say where you are coming from.
Haijalishi watu wanasema nini kule unakotoka.
Your Lord say you are the kingship.
Hawasemi kwamba wewe ni kiongozi.
Jesus say you are my kingship.
Yesu akasema wewe ni kiongozi wangu.
I will make you as a king.
Nitakufanya wewe kuwa kiongozi.
Stand still.
Wewe simama wima.
That's what God said even to Moses.
Hicho ndicho Mungu alisema hata kwa Musa.
Tell Moses, Moses, fear not.
Akaambia Musa, Musa, usiogope.
Stand still.
Simama wima.
This Egyptian you are seeing,
Hawa Egyptian ambao unaona, wale wenye vita unaona, hutaona tena.
these warriors you are seeing, you are not going to see them. What do you have in your hand?
Kile ulicho nacho mkononi, kitumie.
Use it.
Hallelujah.
I am with you.
Maana niko na wewe. Amen.
Turn to your neighbor, what do you have?
Geukia jirani yako kile ulicho nacho.
Tell him what you have.
Mwambie kile ulicho nacho.
Coming late?
Hata kuchelewa.
No. Hello?
Amen.
Tell God, I am a woman.
Ambia Mungu, mimi ni mwanamke.
I need a daughter or a son.
Nahitaji msichana ama kijana.
And that is final.
Na hiyo ni mwisho.
And you say, I do for my creation.
Na umwambie kwamba mimi ninaenda katika uzao wangu.
Katika uzao. As you said.
Na vile utakaposema,
Do it.
fanya.
When we are in the violence prayer,
Tukiwa katika vita vya maombi,
close your eyes.
funga macho.
Close your ears.
Funga hata masikio yako.
Don't listen for how your brother or sister is praying.
Usisikize kile ndugu yako ama dada yako anasema.
Pray to your Jehovah.
Wewe omba kwa Mungu wako.
Pray for your Lord Jesus.
Omba kwa Mungu wako.
He will hear you.
Atakusikia.
And he will not move
Na hata songa
if you are not moving.
kama hausongi.
Move.
Songa na atasonga.
And he will move. God moves when you move.
Mungu anasonga ukisonga.
Hello? Turn to your neighbor. Hello?
Geukie jirani yako.
Tell God moves when you move.
Mwambie Mungu usonga ukisonga.
Have you moved?
Umesonga.
Turn to him, have you moved?
Muulize umesonga.
Evangelism came from Congo, where the fight is.
Evangelist ametoka katika nchi ya Kongo, kule ambako vita vimechacha.
They closed all the borders.
Walifunga mipaka zote.
But I told her, you just have faith and you will come.
Lakini nikamwambia kuwa tuna imani na uje. Hallelujah. Hey.
She's now in Kenya.
Na sasa yuko nchini Kenya.
And you are in Kenya.
Na wewe uko Kenya.
You cannot move.
Huwezi songa.
Who has cursed you?
Nani amekulaani? Amen.
There is a problem.
Kuna shida.
People risk and move.
Watu yes, na wanasonga.
She has risked and she has moved.
Yes. Amen.
As I rewind this story,
Ninapomalizia,
Japheth was so happy
Yafethi alikuwa na furaha sana
when he saw the brothers,
vile alivyoona ndugu zake wazee wamekuja kuomba,
the elders, they have come to beg. And he told them, you have said I become a king.
na akawaambia, mmesema nitakuwa kiongozi, nikuje nikuwe kichwa.
I come the head. You don't know my God.
Hamjui Mungu wangu.
Let me go and talk with my God at Pispa.
Wacha niende kuongea na Mungu wangu pale Pispa.
Before you do anything,
Kabla mjafanya lolote,
have your time with your God.
kuwa na muda na Mungu wako.
You yourself with your God.
Wewe peke yako na Mungu wako.
And after praying, take action.
Na baada ya kuomba, chukua sasa hatua. Amen.
And God will go with you.
Na Mungu atakuelekeza.
The title will never fail.
Kichwa hakitawahi anguka.
When Joseph was put a title with God
Yosefu alipopewa kichwa na Mungu
in the dream
katika ndoto
to be the leaders of the family,
kuwa kiongozi wa familia,
they decided to sell him.
waliamua sasa kumuuza na akakuwa kiongozi.
And he became a kingship. Hello?
Yes.
Our Jesus himself, our Lord.
Amen.
Jesus himself,
Yesu mwenyewe
he came to us,
alitujia sisi,
to the people of Jews,
akakujia wale watu wa Jews,
and to save them,
na akasema
to save them from all their sin,
kuwaokoa kutoka katika dhambi zote, na akawaweka huru.
and to set them free. They decided to crucify him.
Na wakaamua kumsulubisha.
Now he is a king.
Sasa yeye ni kiongozi.
The title remains as a kingship.
Kichwa kinabaki kama kiongozi.
You are the kingship.
Wewe ni kiongozi.
If you will not make this here,
Iwapo utafaulu katika mwaka huu, usikuje hapa tena.
don't come here again.
Amen.
Please don't come here again.
Usije hapa tena.
I serve the mighty King
Mimi naabudu Mungu mkubwa,
who is on the throne.
yule ambaye yuko katika kiti cha enzi.
I make with him a covenant.
Nafanya na yeye agano.
I told him, you have changed me to be a saved from a rasta.
Nilimwambia umenibadilisha mimi kutoka katika urasta.
If you fail me, you know me, I was a rasta.
Iwapo utaniangusha mimi, utajua kwamba mimi nilikuwa rasta.
That was agreement with him.
Hiyo ilikuwa agano na mimi na yeye.
And nowadays, he has blessed me with instrument.
Na sasa amenibariki na vyombo.
If he chases me, how can I be?
Iwapo atanifukuza nitakuwa namna gani?
How many disco will I make?
Ni disco ngapi nitatengeneza?
He knows.
Anajua.
That's why he's sustaining me.
Ndio sababu amenishikilia mimi. Hallelujah.
Let me tell you the story.
Amen.
Your delay.
Iwapo atachelewa,
Your delay yourself.
wewe mwenyewe iwapo umechelewa,
God has kept you for something.
Mungu amekuweka kwa kitu,
For your mind to be open.
kwa akili zako zifunguke.
When your mind open,
Iwapo akili zako zitafunguka,
you see your title is a kingship.
utaona kichwa chako kama kiongozi,
As Jabez.
kama Yabezi, na utasema,
And I say, my mother, you say you born me as Peter.
Na mama, ulisema ulinizaa kama Petero.
When things are not there,
Wakati vitu haviko pale, wakati chakula hakikukua,
when food was not there, mother, that name is not me.
Mama, hilo jina sio langu.
I'm Jabez who is blessed now.
Mimi ni Jabezi wa baraka.
That was your name.
Hiyo ilikuwa jina lako.
Discover you who you are.
Jielewe wewe ni nani.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.